Ndugu zangu Waislamu, tukija katika suala talaka ya tatu. Talaka ya tatu, mke akiachwa inakuwa hawezi tena kurejewa na mume yule aliyemwacha talaka ya tatu, isipokuwa kwa sharti moja. Sharti gani? Mke yule amalize eda ya talaka ile ya tatu, kisha aolewe na mume mwingine, ndoa ambayo haina udanganyifu wa kupangwa ndani yake. Na huyo mume mwingine akishamuoa lazima aishi naye maisha ya kindoa, kwa maana kutane naye kwa tendo la kindoa. Kisha ikitokezea kumwacha na ikamalizika eda, ndio huyu mume wa mwanzo aliacha talaka tatu atapata fursa ya kuweza kumrejea mke yule kwa ndoa mpya. Anatuambia Allah mtukufu, fa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayrahu, na kama akimuacha, kwa maana akimuacha kwa talaka ya tatu, mke huyo hatakuwa halali yake tena huyo aliyeacha, mpaka aoane na mume mwingine asiyekuwa huyu aliyeacha. Fa in talaqaha, kisha huyu ambaye amemua yule mke, iwapo atamuacha, fala junaha alaihim an yatarajaa, hakutakuwa na tatizo tena kwa wale wawili kurejeana. In dhanna an yuqima hudud Allah, ikiwa wataona kwamba wataweza kusimamisha mipaka ya Allah mtukufu. Watilka hududullah, na hiyo ndio mipaka ya Allah mtukufu, yubayinuha liqaumin ya'lamun, anaibainisha Allah mtukufu kwa watu wenye kujua. Kwa hivyo talaka ya tatu, ndugu zangu Waislamu, hii talaka ina hukumu zake mbali, na mke akiachwa talaka ya tatu tena hapo yeye ndio ataweza kutoka katika nyumba na kwenda nyumbani kwao, kwenda kwa mawalii wake. Ama talaka ya kwanza na ya pili hatoki katika nyumba, bali inapendelewa zaidi mke yule katika kipindi cha eda ajipambe zaidi ili kumvutia mume aweze kumrejea, huenda akarejea nafsi yake, wala simmakinishe na nafsi yake mpaka amrejee kwa mashahidi wawili kama tulivyoelezea. Kama talaka ya tatu hukumu zake mbali, na talaka ya kwanza na ya pili ina hukumu zake mahsusi. Hadha billahi tawfiq.